Yaani mama mkorosho.
Shoga yangu nywele zako nzuri hatari, sijui hata umesuka saluni gani.
Shoga yangu asante. Kwanza kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi nilisikia yule Fatuma amefariki. Kwani alikuwa anaumwa?
Aumwe wapi? Si yule binti alikuwa anakaa kwa Loni ndo alomuua. Yaani kijiji kizima wanajua kama yule binti ni muuaji. Lakini cha kushangaza Loni ameendelea kumng'ang'ania.
Makubwa. Kwani hii taarifa mwenyekiti ajua kijiji?
Mwenyekiti anajua kila kitu, lakini cha kushangaza yeye ndio yupo bega kwa bega na yule binti. Sasa sijui ni nini kinaendelea kati yao. Sijui demu wake, sijui jinsi gani.
Mimi nahisi mwenyekiti naye anahusika kwenye hili.
Utajuaje? Tuachane nayo shoga yangu, tukasikika bure.
Na kweli.
Samahani dada.
Bila samahani.
Kuna mtu mimi nilikuwa namuulizia, sijui umebahatika kumuona. Ni dada mmoja hivi, anavaa mavazi fulani hivi mafupi na huku kajifunga hivi, sijui utakuwa umemuona.
We kaka, huyo binti unayemuulizia mbona ni muuaji? Na kijiji kizima hiki wanamuongelea yeye. Wewe unamuulizia kama nani?
Yaani dada yangu nilivyokuona umetulia hapo, nilikuona kama una akili timamu. Kumbe wewe naye ni kama wale wale tu wana kijiji wengine wasiojielewa.
Usiniulize watu wa ajabu. Sijamuona na wala sijawahi kumuona.
Wewe huna cha kunisaidia na unavyoonekana sio tu hujamuona, hujui lolote.
Loni! Loni!
Vipi wewe? Mbona unakuja hapa kama mwizi? Shida nini?
Loni, unachukuliaje mimi?
Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Yaani nakuuliza unachukuliaje mimi?
Kivipi sasa? Mbona sijaelewa? Nakuchukuliaje kivipi?
Sikia, namtaka huyo binti unaokaa naye hapa.
Yaani unatoka ulikotoka, unafika kwenye miji ya watu, afu unaanza kuamrisha. Wewe kama nani?
Naona watu elewani. Nimekuambia namtaka huyo binti unaokaa naye hapa.
Wasikiliza baba, usimtishe. Usimtishe, wewe ni mtoto mdogo.
No.
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Tulia kwanza.
Shambani nini wewe? Wewe unanitisha mimi wewe? Wewe kunitisha mimi wewe?
Wewe tulia kwanza basi. Kwani shida nini hapa?
Ulize huyo.
Wasikia? Nimekwambia namtaka binti anaokaa hapa. Namtaka binti anaokaa hapa.
Oya Loni, si wenyewe tumechoka matatizo hapa kijijini hapa. Kila siku matatizo tu. Sasa sikia, huyo binti unataka kumtoe nje aondoke kwao.
Kumbe uvumilivu umetushinda ujue. Kila siku matatizo matatizo. Hebu mtoe binti kwanza atoke nje kwanza.
Kumbe wewe ni kama huyu. Huyo binti mnamuulizia kwanza hapa ashaondoka.
Oya mja usilete oya. Kwa niingie niangalie kaa kwanza pembeni hapo.
Yuko wapi sasa?
Oya vipi?
Yuko wapi sasa?
Ila oya sikia mjomba.
Na utulie mwanangu, na ukiendelea kuongea tutakufanya kitu kibaya wewe.
Au sio?
Utakuja kuona kijijini kuchungu.
Alafu wewe nisikilize. Nyinyi wote nisikilizeni. Msione ukimya wangu mimi ukachukulia mnaniweza. Nenda nikawavuruga wote hapa. Unaharibu nyinyi washamba wakubwa nyinyi. Mimi namchukuliaje nyinyi? Washamba wakubwa, nitawageuza kuni sasa hivi.
Yaani wewe bado upo. Sisi tulijua ushaondoka. Yaani unampa majanga bwanangu kila siku wewe tu. Watu wamemjalia pale kwake kibao. Wewe mpaka sasa unazunguka mtaani unafanya nini hapa? Wewe ndio mbona uelewi? Nimekwambia uondoke. Uondoke kwenu. Mbona ueleweki wewe unampa mwenzio majanga kule? Wewe nimekwambia ondoka. Tumekwambia uondoke. Kiangalie kwanza kinachoongea kieleweke, kuvaa uchi tu kutamanisha mabwana za watu. Nishakwambia uondoke. Sasa muache. Kama nilimuua mwenzia sasa hivi zamu yake.
Kijiji chote kimechafukwa, kinakutafuta wewe na wanataka kukuua. Binafsi natamani kukusaidia, lakini inashindikana kwa sababu watu wote wanajua wewe ndio muuaji. Japo mimi binafsi yangu siamini kama wewe unaweza kumuua mtu, ila nilitamani tuelewane, uweze kuniambia kwamba ninachokifikiria mimi ni sahihi, ila wanachofikiria wao ni sahihi, lakini hatuelewani, huwezi kunijibu. Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa, nazidi kukosa amani. Hapa wamekuja watu wengi tu wanatamani kukuzuru wewe, bahati mbaya au bahati nzuri au kukukuta. Mimi najua wewe huwezi kuwa muuaji, ila nitawezaje kuaminisha watu kwamba wewe sio muuaji ikiwa nikikuuliza pia huwezi kunijibu?
Ndiyo, mimi siwezi kuwa muuaji.
Wewe unaweza kuongea Kiswahili? Sasa kama ni kweli wewe unaweza kuongea Kiswahili, uliwezaje kuniacha nihangaike siku zote hizo? Uliwezaje kuniacha nipitie magumu ninayoyapitia siku zote hizo, wakati kumbe unanielewa na unaweza kunijibu? Kwa nini uliamua kutumia lugha ambayo mimi na wewe hatuwezi kuelewana? Yote sawa, kwa kuwa umenithibitishia kwamba unaweza kuongea Kiswahili, kuna maswali yangu nahitaji unijibu. Cha kwanza kabisa, wewe ni nani?
Mimi ni binti wa kiasili ambaye nimetoka kwenye himaya. Hivyo himaya yetu ilikuwa ina machafuko sana, na ndio maana babangu akaamua kunileta kwenye kijiji hichi ili aweze kunusuru uhai wangu mimi, kwa sababu nilikuwa mtoto wao wa pekee. Hivyo akaona nisije nikaangamia kwenye himaya ile.
Sasa hata kama wewe jamii yako ni ya tofauti, lakini umekuja kwenye jamii ambayo inazungumza Kiswahili, kwa nini uliamua kutumia lugha ambayo hatuelewani?
Babangu aliniambia hivyo. Aliniambia ukifika kule, naomba usiweze kuwaonyesha kama unaweza Kiswahili, ongea lugha yetu sisi. Na nilivyokuja kugundua pia hata huku kuna watu wabaya sana na wanahitaji kuniua, hivyo sina budi kurudi nilipotoka.
Swali lingine, Wewe umemuua Fatuma?
Hapana, mimi sijamuua Fatuma, ila muuaji namfahamu.
Unamjua? Ni nani?
Muuaji ni mpenzi wako.
Unamaanisha Emi ndiye amemuua Fatuma?
Ndiyo.
Hii inawezekanaje? Na nitawezaje kukuamini?
Najua kuniamini itakuwa ni vigumu, lakini nitakuonesha kitu. Twende. Nadhani umefahamu ukweli, lakini mimi cha kukushauri ni kitu kimoja tu. Huyu mwanamke kwenye maisha yako hakufai. Ni bora utafute mwanamke mwingine ukamuoa, lakini huyu mimi sikushauri. Alafu kingine, akishafahamu kwamba wewe humuhitaji tena kwenye maisha yake, lazima atataka kukufanyia kitu kibaya. Shika hii kinga, shika, usiogope. Kwa sasa muda umeshafika, sina budi kukuambia kwa heri.
Hapana, usiondoke sasa hivi. Kwa wema ambao umenifanyia, napaswa kukurudisha mpaka nilipokuokota, kwa sababu nimejua ukweli wa Emi. Nilikuwa nakwenda kuishi na mwanamke ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu. Nashukuru kwa kunisaidia kuujua ukweli huu, ila baadaye nitakupeleka mpaka sehemu ambapo nilikuokota. Kwa sasa twende ndani ukapumzike kwanza.
Loni, mbona ulivyokuja, maana kuna taarifa nataka nikupe. Yule binti mbona bado yupo, mimi nimemwona. Na wewe uliwaaminisha wanakijiji kwamba yule binti kaondoka. Mbona bado yupo hapa kijijini? Ila achana naye, atange huko huko. Ili hata watu wakimuua, wewe usihusike.
Mbona huyo unayemzungumzia yupo nyumbani, nimemwacha hapa.
Yupo nyumbani?
Ndiyo.
Kivipi? Na wewe ulisema yule binti kaondoka, na umemrudishaje kwako? Wewe mbona unapenda mabalaa wewe? Wewe kumbuki wanakijiji walivyokujalia pale kwako? Mpaka unataka wakuue wakupige, na wewe umemchukua tena umemrudisha kwako. Wewe hivi unajielewa unachokifanya kweli wewe? Eh? Wewe mbona unakuwa ueleweki? Ulishasema binti kaondoka, inakuwaje tena anarudi pale kwako?
Lakini usijali, baadaye nitamrudisha nilikomtoa na hataonekana tena kwenye hiki kijiji ambacho hakihitaji kumuona. Lakini kitu kingine Emi, mimi nakupenda sana tena sana. Najua wewe pia unanipenda na uko tayari kufanya chochote kile kwa mtu ambaye anaweza kuharibu mapenzi yetu, na umeenda mbali, unaweza kumuua mpaka mtu ambaye utaona anajaribu kuharibu mapenzi yetu. Huo ni upendo mkubwa ambao umenionyesha, hiyo ni thamani kubwa ambayo umenipa, lakini utanisamehe kwa maamuzi yangu ambayo nimekuja nayo leo hii. Mimi na wewe Emi Hatuwezi kuwa mke na mume.
Mimi nasemaje? Mimi unamaanisha nini? Kwa hiyo mimi nitaki kisa nini? Yaani kisa yule binti ndio unaniambia mimi niache? Kama kisa yule binti, yule binti naomba mrudishe kwao tuendelee. Mimi siwezi bila wewe Loni. Siwezi, unaniachaje Loni?
Sahihi, ni sahihi kabisa. Wewe uko tayari hata kuua kwa ajili yangu, uko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu, lakini mimi ndo siko tayari kuwa na mwanamke ambaye anaweza kuua kwa ajili yangu, anaweza kupoteza uhai wa mtu kwa ajili yangu, anaweza kufanya watu wengine wasiishi kwenye hii dunia kwa ajili yangu. Najua hiyo dhambi atakuwa na chuma na mimi. Emi, wewe ndio ulimuua Fatuma na umemuua Fatuma kwa ajili yangu. Naogopa?
Hapana Loni, mimi nimefanya yote hayo kwa ajili yako. Loni, mimi naomba usiniache. Loni, mimi bado nakupenda. Loni, utaniacha na nani? Loni, kumbuka mjomba wangu hayupo, unabaki ni wewe tu peke yako. Loni, unaniacha na nani?
Mimi siwezi kuwa na wewe tena, na hiyo ndio tafuta kabisa kwenye maisha yako. Yaani nitakapoondoka leo, sahau kabisa kama ushaikuwa na mahusiano na mtu anaitwa Roni. Na tena usije ukakanyaga nyumbani kwangu. Kama nitakuona nyumbani kwangu, utanipa kesi ya mauaji.
Loni! Loni! Loni, hapana! Loni, usiniache!
Nadhani muda sasa umewadia. Mi naondoka.
Sawa, ufike salama huko uendako, na nimejifunza vitu vingi kupitia wewe. Kuanzia leo nitamheshimu kila nisiyomjua.